Shirikisho la soka nchini FKF. Hii ni njia mojawapo ya shirikisho la soka nchini kuhakikisha kuwa wameandaa mafunzo hayo ili kuwasaidia makocha kuwapa wachezaji mafunzo yanayostahili. Akizungumza baada ya kupokea mafunzo hayo mapema leo, kocha Knight Lugaria ametoa wito kwa akina dada wanafunzi ama wanaofunza mchezo wa soka kujitokeza na kupata mafunzo hayo, huku akishukuru shirikisho la soka nchini kwa kuhakikisha kila kocha anapokea mafunzo hayo ipasavyo.
Nashukuru Federation sana kwa kuendelea hizi courses hizi, ndio maana makochi kwa wengi kwa kazi sio wote, tuko makochi wengi hapa kwa chini, tuanze mpira wetu Kenya kutoka chini kuja juu, kwa sababu mpira uharibika chini ndio wafika juu kwa ni shida. Na nashukuru Federation sana vile tuko makochi hivi sasa hivi tunapata ile nguvu pia ya kuweza kufunza hao vijana wetu.
I think it's important because as a coach, I need to have the knowledge from our seniors, and then with time, we start training the kids from the grassroots. Now, in order to develop our football, we need to start from the grassroots, that is the young kids, and then some years to come, those are the same kids that are going to represent our country.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine zaidi ya